Mheshimiwa Joseph Kamonga atafuatiwa na Mheshimiwa Idi Kasim Idi. Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia mipango hii ya maendeleo ambayo ni muhimu sana kwa taifa letu. Niwashukuru pia wale wote ambao wameweza kutambua juhudi za serikali katika kuleta maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kueleza kwamba asilimia 75 mpaka 80 ya Watanzania wanaishi kijijini na ni maskini. Tushukuru serikali kwa kutuingiza kwenye uchumi wa kati, ila pia tuiombe iongeze fursa. Kazi ya serikali ni kuandaa mazingira mazuri ya biashara ili watu waweze kupata kipato na pato la taifa liweze kukua. Kwa hiyo pia ni mshukuru dada yangu Balozi Pindi Chana amezungumzia changamoto ya bei ya mbolea. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mfano kule kwetu Ludewa mfuko mmoja wastani unauzwa kati ya 56 mpaka 65,000, na kwa ekari moja mkulima anatumia mifuko sio chini ya 4, ambapo mavuno yake anapata sana sana roba 10. Sasa akija kuuza hizi roba 10, roba moja shilingi 40,000. Kwa hiyo anapata mapato ya shilingi 400,000 akati amewekeza gharama zaidi ya shilingi 400,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie namna sasa. Nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amekaa na wataalamu wa kilimo na kuweka mikakati. Hii ni ishara njema na nimwombe yale ambayo ameahidi aweze kuyatekeleza.